Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo ada, nyuma kamera Hadija Muhammad, lakini mimi Sultan Abdullah, mwananchi wa kawaida sana, ama unaweza kaniita ndugu yako katika Uislamu. Leo tupo katika jambo kubwa kabisa la Mazauji. Ikumbuka ya kwamba ni season namba 5, lakini Mazauji ili isimame, nyuma yake lazima kuwa kuna watu ambao ni mashabiki. Tupo naye shabiki ambaye nguli mkongwe, ambaye kila mwaka huwa tunamuona, kamera zetu zinamfuata sana. Leo tukasema hapana, lazima tuongee naye. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Salama.
Unaonekana moyo pia afya na akili pia imeridhia leo kuhudhuria katika hili jambo. Nini siri ya mafanikio kupenda kuhudhuria katika vitu kama hivi vya kiimani?
Napenda kuhudhuria hasa hasa Mazauji kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo najifunza kupitia Mazauji tofauti na sehemu zingine, na nimekuwa ni mshabiki wa Mazauji kwa sababu naipenda.
Yule ambaye yupo nyumbani anakusikiliza hivi sasa na anakuangalia, anataka na yeye sasa apate kutamani vitu gani ulivyojifundisha kupitia Mazauji, ili na yeye anyanyuke pale ambapo aje na yeye apate kujifundisha. Waambie watu wafahamu.
Kwanza aliyekuwepo nyumbani ambaye ananisikiliza na kuniona pia, napenda kumhamasisha inapotokea Mazauji nyingine aweze kuwepo, kwa sababu Mazauji kuna vitu vingi sana tunajifunza. Kama leo tumejifunza kuhusiana na mwanamke na uongozi, tumezijua haki na wajibu wa wanandoa na mada zingine nyingi ambazo tumejifunza. Kwa hiyo yule aliyekuwa nyumbani unakuta anakosa vitu vingi ambavyo hapa sisi tunavipata. Kwa hiyo next time ajitahidi kuwepo inshallah.
Mmezijua haki na wajibu za wanandoa vipi? Tayari umeshaolewa?
Bado sijaolewa.
Lakini umejua mapema ili utakapoolewa ili mambo yapate kwenda vizuri.
Naam. Kabisa.
Lakini vitu vingine ambavyo labda toka pale ambapo Mazauji season ya kwanza ulionekanika mpaka leo namba 5. Je, ukiangalia mambo the way yanavyoenda, unaona Mazauji inapanda ama inashuka ama inazidi kuwa pale pale ambapo ilipokuwa mara ya kwanza?
Binafsi yangu alhamdulillah naona tunaenda mbele, haturudi nyuma, kwa sababu ukiangalia tulipoanzia na tulipofikia sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana sana. Tulianzia mwanzo la mada mpaka sasa hivi tupo hapa Starlight, na zilizopita kadri zinavyozidi kwenda ndio ambavyo unaona mabadiliko. Unaona watu wengi tofauti tofauti ambao hukuwahi kuwaona pengine, na unajifunza vitu vingi zaidi kwa sababu mada zinabadilika pia. Kwa hiyo unaona nikienda lunch party hii mada ile niliyojifunza wakati uliopita sitaipata, nitapata nyingi. Kwa hiyo unakuwa na ile hamu ya kuja Mazauji kwa sababu unapata vitu tofauti tofauti.
Kitu gani ambacho cha mwisho ukifikiria Mazauji ama ukikumbuka unasema Mazauji ilisababisha kuniunganisha na kitu kama hichi ama kupata connection ya kitu fulani ambacho siwezi nikaisahau Mazauji kwa sababu hichi bila Mazauji ningekosa kukipata?
Aisee, ni vitu vingi sana.
Kama
Nashindwa kuelezea kwa kimoja kwa sababu ni vingi. Mazauji imenifanya nimekutana na watu wengi, nimepata connection nyingi sana za kazi ambazo sio za kazi, kufahamiana na watu pia, kwa sababu unapofahamiana na watu ndio unapozidi kujuana na watu na kujua vitu vingi tofauti na hapo zamani. Kwa hiyo nashukuru sana, yani ni toka nipo Mazauji sijawahi kuwa bored, yani kwa nini nipo Mazauji? Hapana.
Inshallah dakika moja kufunga kwa yule ambaye anakuangalia, anatamani na yeye sasa aje ajiunge kuwa mwanashabiki ama mwanachama wa Mazauji ile fans, atumie njia gani? Mwambie ili tufunge.
Sijui nimwambieje, lakini mimi kwa yote aliyekuwa nyumbani napenda nimkaribishe sana sana sana. Kuna grupu za Mazauji, kuna event kama hizi ambazo zinafanyika. Kama unahitaji na kweli una nia ya kujiunga na Mazauji, unaweza ukawasiliana na namba 0715 71 72 72.
Asante sana.
Shukrani.